Zanzibar. Uchumi wa buluu ndio habari kubwa hapa.
Serikali ya awamu ya 8 ina dhamira ya dhati ya kupanua wigo wa matumizi endelevu ya bahari yetu na rasilimali zake.
Nia ingalipo, sababu zingalipo, kikwazo labda ni mabadiliko ya tabia ya nchi tu.
Kuna mazingira ambayo yeye yanapata hatarishi kwa urahisi kama vile matumbawe au majani bahari au mikoko na mazingira mengi mengi ambayo yapo baharini.
Zipo njia kadhaa zinazotumika kukabiliana na uharibifu wa mazingira.
Kuna mikoko ambayo inapatikana mwanzoni tu mwa bahari. Mikoko ina faida kubwa sana, inakinga bahari au nchi kavu na mmomonyoko wa ardhi, lakini vile vile pakitokea kitu kama tsunami, mikoko inasaidia kukinga maharibiko. Hiyo ni kwa physically, lakini kwa kibiolojia pia inasaidia kunyonya hewa ukaa, lakini vile vile kutunza mazingira yetu na kuproduce oxygen ambayo tunaitumia.
Tukiacha mikoko, njia nyingine ni kilimo cha mwani. Ni zao linalolimwa kwenye maji chumvi baharini.
Zanzibar ni wazalishaji watatu duniani, wakitanguliwa na Philippines na Indonesia. Philippines na Indonesia wanatoa karibu 90% ya mwani huu duniani, lakini Zanzibar chini ya 5% ndo unatoka Zanzibar ambao unakwenda kwenye maeneo hayo, na matumizi yake zaidi yanapelekwa nje ukiwa katika hali ambayo haijafanywa uchakataji.
Asha Hamadi ni kati ya wanawake hodari wakulima wa mwani kisiwani Pemba.
Nafaidika na matumizi yangu mengine, kusomeshea watoto, tuseme mtoto kapata matatizo, na nashukuru Mungu najisaidia.
Zipo hatua kadhaa za kuzifuata kabla ya uvunaji.
Mwanzo tunakuwa tunachukua kamba, tunakuwa tunazitia tai, tunaingiza kwenye maji, tunakuwa tunanyoosha, tunachukua kijiti huku na huku, tunakuwa tunaunyoosha kijiti huku na huku mpaka tunauacha kama mabavu 5 mpaka 6, tunakuwa tunauvuna, tunauleta juu, tunavuna. Mwengine tunakuwa tunafanya mbegu na kurejesha tena kwenye maji.
Naam, si kazi rahisi, na huenda wanaoishi bara wasifahamu lolote kuhusu kilimo cha mwani, lakini Wazanzibari wenyewe hususan kisiwani Pemba, wanawake wameunda na vikundi kupashana habari.
Tunatoa mafunzo kwa wakulima wa mwani mbalimbali, jinsi ya kulima mwani bora, uanikaji, uvunaji pamoja na uhifadhi kwa ajili ya tayari kuna kuuza.
Tunatengeneza sabuni za mwani na mafuta ya masaji na mafuta ya mgando, kuna sabuni za maji. Kwa hiyo tunatengeneza bidhaa mbalimbali.
Naam. Wanafurahia mafanikio.
Pesa yangu ya kutumia hainipi shida.
Sababu tumepungua kukata mikoko na mafanikio yamekuwa ni mazuri zaidi.
Ni baada ya kupatiwa elimu kutoka kwa wataalamu wa shirika la kimataifa la uhifadhi wa mazingira TNC na washirika wake ABCG.
Tulifundishwa ufungaji wa mwani wa kutokana na pegi, kuchukua kwa wingi tutumie kamba kama ndio pegi za kufungia mwani, na kutoka maji kwenye kina kifupi kwenda kwenye kina cha kirefu.
Tumeona wakulima wa mwani wakiwa na uelewa zaidi juu ya mazingira yaliyopo baharini. Tunaamini wanaenda kuwa walimu kwa jamii nyingine, na tunaweza tukatunza mazingira, lakini vile vile tukaongeza uzalishaji wa mwani hapa Zanzibar.
Mwani ni usalama wa bahari, si tu katika kukabiliana na mabadiliko ya tabia ya nchi, bali hata kufikia uchumi wa buluu.
Na sasa hivi serikali na mpango pia wa kuwezesha wakulima wa mwani kuweza kupata boti. Kuna mpango wa boti karibu 500 za kusaidia wakulima wa mwani kuweza kulima kilimo cha maji mengi ambacho kinatarajiwa kuleta mazao mengi zaidi.
Maamuzi haya ya uwekezaji zaidi katika uchumi wa bahari yamefikiwa kwa kutambua uwezo na mchango wa maliasili na rasilimali za pwani na baharini zinazozizunguka visiwa vyetu vidogo. Lazima tutumie fursa zilizopo kuweza kutoa ajira kwa wingi kama tulivyoahidi.
Mwani ni zao lililoanza kulimwa visiwani hapa mwanzoni mwa miaka ya 80 na linalimwa na Wazanzibari zaidi ya 23,600 na 90% kati yao ni wanawake. Naitwa Innocent Alois, mtayarishaji na msimulizi wa.